Hebu tujiulize katika jamii yetu leo hii, hivi kweli watu tuna hofu ya Mungu kweli kweli? Hivi kweli tunamcha Mungu kweli kweli kwa uaminifu wote? Au tumeshageuza matumbo yetu yakawa ndio Mungu wetu? Hivi tunawapenda ndugu zetu kweli kama tunavyojipenda? Mbona tunawafanyia wengine mambo ambayo hata sisi wenyewe tusingependa tutendewe? Ndugu zangu, katika jamii yetu ya Tanzania yako mambo ambayo yanaendelea, mambo ambayo tunatendeana sisi wenyewe kwa wenyewe na ambayo kwa kweli kibinadamu yanahuzunisha, yanasikitisha, na mahali pengine hata nasema ni ya aibu kwa watu tunaosema kwamba kweli ni wacha Mungu. Mwali wangu Lilian pamoja na kaka zako na dada zako, ninajua kwamba msiba huu umetokea, ni jambo zito, lakini pia tunajua kwamba mume wako mpendwa ndugu yetu Freeman Mbowe hajaweza kuhudhuria katika maziko ya mama mkwe wake. Tena majuzi pia alifiwa na baba mdogo wake, hakuweza kuhudhuria kwa sababu ambazo tunaambiwa eti tukamuulize yeye. Ni mambo ambayo kibinadamu yanaumiza, na sisi tunaofuatilia mambo haya kwa mbali, sio kwamba hatuoni, tunaona. Maombi yangu ni haya: tunapokuwa na mamlaka, nafasi yoyote ile ya kuamua kwa ajili ya mwanadamu mwenzako, itumie kwa haki, itumie kwa haki. Mimi najua shauri la Mbowe liko mahakamani, na ninaomba sana kwamba wale ambao wamepewa dhamana ya kutoa haki wakatende yale ambayo kweli ni mapenzi ya Mungu na haki ikasimame. Ombi langu kwao, tafuteni kufanya siasa, sijui tuseme ni kistaarabu au ni kibinadamu. Kaeni mridhiane. Na hili limekuwa ni ombi letu, limekuwa ni wito wetu tangu wakati ule, nafikiri uliitwa wakati wa ukuta sijui. Alafu huyu Freeman Mbowe ambayo leo sijui anaambiwa anashtakiwa kwa au anatuhumiwa kwa ugaidi. Wakati wa ukuta sisi viongozi wa dini tulimuita Freeman Mbowe na wale wenzake, kwa sababu kweli walikuwa waandamane barabarani, walikuwa waandamane. Lakini tulipomuita tukazungumza naye, tukamwambia usiende barabarani kwa sababu damu za watu zitamwagika. Kwa unyenyekevu mkubwa sana Freeman akasema, wazee wangu, baba zangu, nimewaelewa. Sitapenda na kamwe sijawahi kupenda damu za watu katika nchi hii imwagike. Kwa ajili hiyo hatutaenda kuandamana. Ndivyo alivyofanya. Sasa mimi nitamshangaa kwamba hapo katikati amebadilika badilikaje, amekuwa gaidi. Tamshangaa kweli, tamshangaa sana. Sio huyu ambaye tunamfahamu, maanake nimekuwa askofu wake, Nimekuwa karibu naye tu kwa sababu amekuwa mbunge wangu wa jimbo la Hai. Kama atakuwa ameingia katika tabia hiyo ambayo mimi sikuionaga kwake, nitamshangaa Freeman Mbowe. Naomba haki ya Mungu itawale, haki ya Mungu ituongoze. Na kama tunataka nchi iwe na amani, nchi iwe na baraka, watu wafanikiwe, ni pale ambapo kweli kweli tutakuwa tayari kutenda haki. Samahani, nimezungumza hili la Freeman Mbowe hapa, lakini Lilian ni kwa ajili, Dr. Lilian ni kwa ajili ya kukutia moyo. Kuna watu wa Mungu wanaomba. Njia ni hii, uzuie ulimi wako na mabaya, jambo la kusingizia wengine, mambo magumu na mazito. Uzuie ulimi wako na mabaya, zuia midomo yako na kusema hila. Najua maana ya hila, ndugu zangu. Hila unafanya kabisa, unajua hiki ninachofanya nafanya kwa hila, nimharibie, nimmalize huyu mwenzangu. Na uache mabaya ukatende mema, ukatafute amani ukaifuatie. Ilikuwa na amani katika nchi hii, amani ya kweli tunasema ni lazima tuifuatie kwa bidii, na ili iweze kuwa kweli amani kwa watu wote. Ninajua kuna mioyo ya watu inayougua, hata kama hawana mahali pa kusemea, inaugua kwa mambo yanayoendelea katika jamii. Tunahitaji kufuatia amani kwa bidii, na ili amani hiyo iwepo kweli, ni haki lazima itendeke. Haki. Na mwingine hata ukimuuliza kipofu, unauliza hivi, hapa kuna haki yoyote? Inasikitisha, inasikitisha. Ombi langu kwa wenye mamlaka, kwa wanasiasa wa nchi hii, japo wanasema siasa ni mchezo mchafu, lakini pamoja na uchafu wake tusifanye mambo mpaka yakavuka mipaka. Tusivuke mipaka, kwa sababu watu wa Mungu watainua sauti zao, wale wanaonewa watainua sauti zao, watamlilia Mungu, na Mungu hatakaa kimya. Mungu atajibu.